Binafsi nafikiri kuanzia eneo la nyuma kwa maana ya golini, Aishi Manula bado anaweza akaanza golini, lakini kulingana na majeraha ambayo yuko nayo, maana yake ni Ayoub Lakred ndiye atakayeanza katika milingoti mitatu, lakini pia fullback wa upande wa kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kwa maana ya ubora ambao ameuonyesha, hahitaji doubt. Lakini upande wa kulia Shomari Kapombe, mabeki wa kati ni Che Fondoh Malone na Henock Inonga Baka Varane. Wakati huo eneo la kiungo Babacar Sall Said pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Eneo lao la mwisho kwa maana eneo la kuattack, eneo la ushambuliaji kwangu mimi Chama upande wa namba 10 kama namba 10 sasa pase, lakini pia Saido upande wa kushoto, upande wa kulia binafsi ningekwenda na Kibu Dennis, alafu katikati ningemsimamisha Paul Jobe kama mshambuliaji namba 9 kwa upande wa Simba. Manake mfumo ni 4-2-3-1. Kwa nini ni 4-2-3-1 na kwa nini ni hawa wachezaji na sio wengine ambao hawajapata nafasi ya kwanza? Kwanza moja, mfumo wa 4-2-3-1 kulingana na balance ya wachezaji wa Simba walivyo, naamini utakuwa favor kwa kuangalia maeneo machache tu. Eneo la kwanza ambalo nitakuwa naliangalia, Simba wakicheza 4-2-3-1, viungo wawili wa chini kwa maana Fabrice Ngoma na Babacar Sall wanakuwa na advantage ya kushambulia kupitia pembeni ya uwanja. Kwa maana Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Shomari Kapombe wana uwezo wa kusogea juu ya uwanja kuja kuongeza nguvu kwenye kushambulia. Kwa hiyo itakuwa rahisi kuona Simba maeneo ya pembeni yanakuwa na nguvu kwenda kushambulia kwa sababu wana viungo wawili katikati ya uwanja ambao wana uwezo wa kushuka chini kuja kukaba timu inapopoteza mpira. Na timu inapokuwa ina mpira wana balance ya kwenda kushambulia na viungo wawili wa pembeni na kiungo mmoja wa katikati ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma ana uwezo wa kusogea juu kidogo ya uwanja na kumwacha Babacar Sall chini kidogo ya uwanja, ama Babacar Sall ana uwezo wa kuswitch na Ngoma, yeye akawa anasogea juu kidogo, Ngoma anacheza kidogo chini ya uwanja. Manake Simba wanapokuwa wanakwenda kushambulia wanakuwa na idadi kubwa, hasa wanapokwenda kushambulia, kwa sababu tayari kama Kapombe amepanda, Mohamed Hussein Zimbwe amepanda, the same tena kiungo mmoja mkabaji wa chini anaongeza nguvu kwenda juu, wanaacha kiungo mmoja chini ambaye atakuwa anaongeza nguvu kwenye kulinda ile safu ya ulinzi, Che Fondoh Malone pamoja na Henock Inonga Baka Varane. Lakini pia hapo kwenye faida ya option ya mawinga wa ma fullback wa pembeni unaweza kuona faida yake iko hapo. Lakini pia kwa nini wana attack viungo watatu juu? Moja, faida ya kwanza ya kuwa na viungo hawa watatu juu, cha kwanza kutoka kwa Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye anawezekana ndani ya uwanja asiwe na hiyo impact kubwa kwenye kukaba, lakini akawa na impact kubwa inapotokea mmepata chance ambayo inahitaji mtu mwenye uzoefu ana uwezo wa kuamua. Na binafsi kila siku anasema Saido anaanza sio kwamba yuko bora wao sana, ni kwa sababu ni mzuri kwenye kufanya maamuzi kulingana na ukomavu ambao amekuwa nao. Lakini kwenye eneo namba 10 Triple C Mwamba Lusaka Chama, nafikiri haihitaji maelezo mawili matatu kujua Chama anatakiwa akafanya nini kwenye lile eneo. Anapokuwa namba 10 inafahamika ubora wake uko wapi. Akilitazama bao ni mzuri, kulitazama lango ni mzuri sana. Anaweza kupiga nje ya 18, lakini ana uwezo wa kutengeneza chance. Kwa nini Kibu Dennis upande wa kulia? Kibu D, faida ya kwanza ambayo atakupa, atakaba kuanzia juu ya uwanja. Manake timu inapokuwa inakuja kushambuliwa, mtu pekee ambaye atakuwa na hiyo nafasi ya kusogea chini kuja kukaba na kwenda kushambulia atakuwa ni Kibu Dennis. Lakini tatu ni bingwa wa kupress, maana yake ana uwezo wa kufanya pressing kuanzia juu ya uwanja. Kwa hiyo upande pekee ambao Ahly wana nguvu sana ni upande wa kushoto, wana nguvu kweli kweli wanapokuja kushambulia.
Ndio.
Sehemu ambayo mara nyingi huwa anacheza Maaloul pamoja na El Shahati kule mbele. Ni sehemu ambayo unahitaji kuvunja mawasiliano kati ya hawa watu wawili. Kwa hiyo unapomweka Kibu D upande wa kulia, maana yake unalazimisha Maaloul asiwe anapandisha mara kwa mara kwenda mbele. Na ukishamfanya Maaloul asipandishe mara kwa mara kwenda mbele, maana yake unampa nafasi Kapombe asogee juu ya uwanja, maana yake itakuwa ni faida kwa upande wa Simba. Lakini pia hapo hapo, kwa nini anaanza Pau Malijobe kwenye eneo la boksi? Ni kwa sababu ni aina ya mshambuliaji ambaye anaongeza nguvu naye pia kwenye kukaba pale juu ya uwanja, lakini pia movement zake akiwa kwenye boksi anakuwa mzuri sana. Utofauti wake yeye na Michael Kobran, Kobran anasubiri mpira kwenye boksi, anataka mpira udondoke miguuni kwake ama apewe pasi aweze kutumia, lakini hata kwenye matumizi ya chance amekuwa sio bora sana. Anaweza kupata chance tatu, anatumia chance moja. Kwa hiyo kwenye game kama hizi za kimataifa ambazo Zinahitaji uamuzi zaidi. Unaweza ukaona ni bora uende na mshambuliaji ambaye atakupa option ya kukaba kuanzia kwenye box na kuwafanya masenta back wa timu pinzani wasiwe comfortable zaidi kukaa na mpira mguuni. Pau Malijobe nafikiri alifanya hivyo kwenye game yao ya Simba ya mwisho ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao Simba walipata matokeo. Aliweza kufanya hivyo na kusonga mbele katika hatua inayofuata. Kwa hiyo unaweza kuona ni advantage hizo ambazo naona binafsi Simba wanaweza kazipata kama wataanza na 4-2-3-1 kulingana na mfumo ambao nimeutaja. Lakini wanasema kila mfumo una faida na hasara zake. Hasara pekee ambayo inawezekana Simba wakaipata, faida inaweza ikawa kubwa kwenye mfumo huu, lakini hasara pekee ambayo Simba wanaweza kaipata kama Ahly watakuja kama wanavyocheza kwenye game za ugenini. Cha kwanza, Ahly akiwa away mara nyingi sana huwa anacheza 4-4-2, kwa maana ana watu wanne nyuma, katikati ya uwanja anachora mstari watu wanne, alafu juu ya uwanja anachora mstari watu wawili. Ukiona hajaopti kuja hivyo, utaona anasimamisha kuna wakati mshambuliaji mmoja. Maana yake ata opti kuja na mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana ya mfumo ambao Simba umekuwa favor zaidi kuweza kuutumia. Sasa kwa nini utakuwa na faida na kwa nini kwa Simba inaweza ikawa hasara kama Ahly watakuja na mfumo wa 4-4-2 ama 4-4 ama 4-2-3-1? Athara pekee ambayo naiona unaweza kaipata kama Simba hawatakuwa wepesi zaidi kurudi kuzuia.
Ndio.
Yaani kama namba yao kubwa ya kushambulia watakuwa wanakimbia mbele ya uwanja, kwa wanajisahau zaidi kurudi kuja kuzuia, hapo ndipo unaweza kuona mfumo huu unakuwa sawa sana. Lakini pia kingine kwenye utimizaji wa majukumu, unajua ukishaambiwa wewe ni kiungo mkabaji, namna gani una uwezo wa kutimiza majukumu kwenye hilo eneo ukiwa unakaba. Hiyo ni story nyingine. Unaweza ukaanza kama kiungo wa chini mkabaji, lakini kiuhalisia usio unakaba, ukawa muda mwingi unaacha magepo hayo. Hayo magepo ukiyaacha ni hatari kwa mpinzani, ana uwezo wa kukukili. Kwa hiyo naona kabisa Ahly silaha yao ya kwanza, nazungumza na kurudia tena, watakuwa wanafikiria kutumia upande anacheza Percy Tau kwenye kukimbia. Yaani hiyo ndio silaha yao ya kwanza ambao wanaitegemea zaidi kwenye counter, na hasa wanapokuwa away. Alafu wakishategemea upande ule, wanaanza kuangalia tunawezaje kuattack kupitia upande ambao anacheza Shahati, maeneo ambayo huwa ni hatari zaidi. Alafu katikati ya uwanja utaona amemsimamisha mshambuliaji mmoja, either Modeste ama Kalaba, na Kalaba ndo amekuwa hatari zaidi kwenye box. Ni kama wale mbwa mwitu ambao wana njaa sana kwenye box.
Yeah.
Anahitaji chance moja mbili aweze kukuadhibu. Kwa hiyo unaona kabisa wakiopti kutumia pembeni, maana yake unahitaji Simba kwenye zile space wasiache mara kwa mara. Pia Mohamed Han anapokuja kushambulia upande wake wa kulia, huwa anajaribu kuisogeza timu juu ya uwanja, kuipush zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona kuna hizo faida, lakini pia kuna hayo madhara kama Simba watashindwa kuwa smart zaidi kwenye utekelezaji wa majukumu, wanaweza akakutana na madhara kutoka kwa Ahly kwenye counter kupitia upande huo, upande wa kulia, jambo ambalo linaweza likawanyima sasa uhuru kwa upande wa Mohamed Hussein kushindwa kusogea mara kwa mara. Juu nakumbuka game ya ilikuwa away, I think kama sio nyumbani hapa, Mohamed Hussein Zimbwe Junior alipewa kazi moja tu na kocha, hakikisha unakufa naye, yes, Percy Tau asiende popote, na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kila mpira ambao Percy Tau alikuwa anaugusa alikuwa anafika mguuni kwake, anapola mali, anatembea, ama Percy Tau akitaka kufanya movement analala.
Yeah, Tau, Muzi. Oh, yeah.
Na nikwambie katika wachezaji ambao kwenye hatua mpaka tuliofikia anaongoza kuwa na rekodi nzuri kwenye tackling ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, tackling 24, na amekuwa na performance bora sana upande wake wa kushoto. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya hizo kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Binafsi kama atapewa hiyo kazi ya kumzuia Tau kwa mara nyingine tena, maana yake tegemea upande wa Simba wa kushoto utakuwa hauna nguvu sana kwenda kushambulia, ila utakuwa na nguvu ya kuzuia na wakitegemea zaidi kushambulia kupitia upande wa kulia. Na hivyo the same kwa Simba, ili sehemu ambayo wanyime Ahly huru kuja kushambulia, anatakiwa wazuie kwanza upande wa kushoto, sehemu ambayo naamini kama akianza Kibu Denis inaweza ikawa bora zaidi kumnyima huyo Maaluli asogee juu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina depend kila mmoja kuzuia ubora wa mwenzake katika maeneo ambayo anategemea zaidi kupata matokeo na mwisho wa siku.
Wachezaji wako ambao utakuwa nao sabu kwa upande wa Simba, kwa maana kwamba una opti zaidi kwamba Willy Essomba Onana aanzie bench.
Onana ni mzuri, mchezaji mzuri sana, lakini binafsi kwenye mchezo kama huu anaweza akaanza akawa na faida, lakini itadipendi pia. Kuna wakati Onana huwa anaingia anataka kuonyesha show game, yani kwa maana mimi nataka kwanza nipunguze wa kwangu wawili watatu ndio niondoke na mpira kwenda mbele. Sasa game kama hii, kwa sababu unahitaji kwanza kuua ubora wa mpinzani wako, hakikisha unaweka wachezaji ambao wana uwezo wa kuua ubora wa mpinzani. So naamini Kibu anaweza akawa mzuri kuua ubora wa mpinzani, na mwisho wa siku Onana akaja mtu ambaye atakuja kuimaliza kazi, kwa maana baada ya kuua mbinu yenu ya upande wa kushoto, natia mtu ambaye sasa atakuwa na sumu ya kuja kushambulia.
Ndio.
Na Onana silaha ambayo amekuwa nayo mara nyingi sana, Ana asili ya kujaribu, yani nje ya 18 ana uwezo wa kupiga.
Yeah.
Alifanya hivyo nafikiri dhidi ya Wydad Casablanca, ilikuwa ni dhidi ya Wydad ya piga chuma mbili zile, yes, alikuwa na uthubutu mkubwa sana na alikuwa na maamuzi ya haraka sana.
Yes. Alipiga zile chuma mbili.
Ule ni ubora ambao yuko nao mguuni kwake, na naamini inawezekana akatokea bench wakati gemu inamhitaji zaidi kuja kuongeza spidi na kufanya maamuzi, ana uwezo wa kuja kufanya hivyo kwa maana ya kuamua na kuweza kufunga na kuipatia timu matokeo. So naamini kabisa kama Simba watacheza hivyo, kuna uwezekano wakashinda mchezo dhidi ya Ahly.
Kama Simba watacheza hivyo, kuna uwezekano wakashinda.